Ya kutufariji sisi wafiwa. Mimi kwa niaba ya wafiwa naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi hawa kwa kututia moyo. Wametupa maneno ya matumaini, wametupa maneno ya kututia moyo. Tunawashukuru sana. Tumepata nguvu ya kustahimili, japo kwa kweli uchungu bado tunao. Waheshimiwa viongozi wa dini, mimi niseme tu jambo moja, ninawashukuru. Siku zote viongozi wa dini wanatufundisha matendo mema. Nina imani Hamza aliyetenda matendo haya mabaya, mabaya nasema, naomba nirudie niseme matendo mabaya ya kuwapoteza vijana hawa wanne, vijana wadogo ambao taifa bado lilikuwa linawategemea, lakini Hamza amekatisha maisha yao. Ameliumiza taifa, ameumiza familia zao, ameumiza. Hakika tumeumia. Hamza tutaendelea kumlaani. Tumekasirika. Tumekasirika na Hamza. Tunaendelea kuwaomba viongozi wa dini waendelee kutuhimiza, watufundishe matendo mema. Tunapotoka sana kupoteza maisha ya vijana wadogo. Ukiangalia ni vijana wa miaka 20 na miaka 30 hadi miaka 40, bado ilikuwa ni nguvu kazi kubwa ya taifa. Amelipotezea taifa nguvu kazi kubwa. Tumeumia, lakini tunamshukuru Mungu. Tunasema Mwenyezi Mungu, imeandikwa kwenye Biblia kwamba tushukuru kwa kila jambo. Sisi tunashukuru kwa hili jambo lililotokea. Ninasema asanteni, muendelee kutuombea. Mkuu wa mkoa nakushukuru sana kwa rambirambi. Mkuu wa jeshi la polisi ninakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri ninakushukuru sana kwa maneno yako. Asanteni sana, na kwa niaba ya wenzangu wote nasema tunawashukuru sana kwa hatua hii. Jeshi la polisi limeendelea kushirikiana na sisi toka tukio hili lilipotokea mpaka leo hii, na wataendelea kutusindikiza mpaka huko tunakokwenda kuzika. Asanteni sana na serikali kwa ujumla wake. Asanteni.